Assalamu alaikum mtazamaji wa Mafoto Media popote ulipo pale unatupata kupitia Mafoto Media on YouTube. Jina langu ni Zahara Nyamunga. Leo tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, unaenda kushuhudia dabi ya Kariakoo ikimaanisha Simba dhidi ya Yanga. Tutaenda kushuhudia leo hapa watakuja nani atajulikana kuwa mshindi wa pointi 3-0. Nipo na mashabiki wangu hapa watatugeia maoni mawili matatu kuhusiana na mchezo utakaopigwa leo mida ya saa 11 hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Namkubali sana Mayele.
Kwa nini unamkubali Mayele?
Namkubali Mayele kwa sababu katika namba yake ila anaitendea kazi vizuri.
Neema kwanza ukishasikia mvua imenyesha, afu kwanza mnyama kwanza unaposikia kwanza mvua inanyesha, jua inawaka. Mtoto mwingine anajifungua, Yanga anazalishwa.
Leo hiyo.
Leo hii anazalishwa pacha tano.
Yanga pacha tano.
Pacha tano. Baba anakuambia pacha tano. Mimi hapa leo ni kariri hata sura.
Kama kawaida.
Yani Yanga anazalishwa. Mvua imenyesha kaka, angalia kwanza, angalia mvua. Angalia. Alibelegedia leo kubavu zake Yanga. Baba anazalishwa. Kwanza kaka, ulipoamka usiku hujasikia mvua imenyesha? Mvua imenyesha. Na asubuhi ulipoamka mvua imepiga.
Imepiga tena.
Hivi ushakusikiaga Benjamin Mkapa mvua ikinyesha mtu akijaga hapa anapona? Hiyo kwanza ulijui hilo kwamba Benjamin Mkapa mvua ikinyesha mnyama anakuwa na makali gani kwanza?
Kwanza kuna siri gani kati ya mvua na Simba? Nyinyi mbona na Simba nyinyi?
Wewe bwana, Simba ni mtu wa hifadhi. Yaani ni mtu wa hifadhi. Wao wazungu walitoka Marekani kuja kumwangalia Simba. Wanampata kwenda kutalii Simba na kuangalia. Ndio akifika amlilia anapiga naye picha. Alafu ukiangalia Simba ni mnyama mkali. Kwa muda mwingine wanamwangalia tu Simba akitulia naye anaangalia wazungu. Yaani ukiamini Simba, yaani Simba leo hii. Yanga anatoka pacha tano. Yaani tulikuwa tunataka kupiga goli 7 kama Uloya. Ila kutokana na Mwenyezi mtukufu wa Ramadhani, hatutaki kuharibu somu za wachezaji, somu za mashabiki. Ndio maana watakufa wengi leo hapa. Nani Mola akatusushia neema ya mvua ya usiku, neema ya mvua ya mchana. Kwa hiyo Yanga leo anakufa goli 5. Hizi mbili nyingine zile tunawekea siku nyingine, hata kwenye FA tukutana nao, tutacheza nao tutamaliza. Kombe la Azam tukutana nao, hizo 7 tutalipia, tutamlipia Uloya.
Tarehe 16 mwezi wa 4 siku ya Jumapili. Historia inajirudia. Mechi kama ya leo ilitokea tarehe 16 mwezi wa 4 siku ya Jumapili mwaka 1983. Mtu kala chuma tatu kwenye uwanja huu hapa.
Shamba la bibi.
Mtu kala chuma tatu. Sasa historia inajirudia leo.
Leo kwa uwanja huu hapa Benjamin.
Kwanza kitu kimoja nachoshukuru, yani Mwamposa kashaombea ile uwanja. Yani kwamba yani wewe toka umeombea mwananchi hajai kutoka na majonzi hapa. Yani kila mechi anashinda.
We, leo mnyama anakufa.
Yani sio yani usiseme kwamba leo, yani sema kwamba anakufa kilazima. Yani unajua kuna kufa kwa kujitakia na kutokufa kwa kutokujitakia. Huyu anakufa kwa lazima.
Kwa kujitakia.
Yani kwa lazima. Yani atake asitake, lazima afe. Bahati nzuri huyo alikuwa na hiyo imani kasha kufa toka kitambo. Hayupo huyo, alikuwa yuko Mbagala hapo. Sisi tunawajua bwana. Huyo ashakufa, ina maana hamna kitu.
Kwa mvua inyeshe sinyeshe, kifo kiko pale pale.
Yani inyeshe, inyeshe isinyeshe, liwake jua lisiwake, yani kipigo kiko pale pale. Kwa sababu ukiangalia toka mwaka 2019 ndo amenifunga. Tena hata hapo nilikuwa na Kabwili ndo golikipa. Yani sijui beka alikuwa sijui nani. Yani nishasahau kwa sababu kile kikosi kilikuwa hata kitamaniki.
Ushasahau.
Yani ulikuwa kwamba akitoka mchezaji mnashika kichwa. Akitoka mchezaji mnashika tumbo. Lakini sasa hivi akitoka mchezaji anaingia mchezaji. Akitoka mchezaji anaingia mchezaji. Hivi sasa unaweza kufurukuta mbele ya Aziz Ki. Kama hamna shughuli, kwa nini Manula hataki kucheza mechi ya leo?
Ni kweli hataki?
No, tupo hapa si utaona.
Manula yupo bwana.
Manula yupo. Manula yupo.
Wewe umepata wapi taarifa kama Manula hayupo?
Uzuri sisi ni watu wakubwa. Alafu sasa wao wenyewe ndio wanatupa data. Hai wanatupa data kwamba bwana mechi ya leo bwana ni kwa kweli yani hatihati, yani ni hatihati. Yaani mtu anapokuambia hatihati tayari kashajitagua kidole kama Mwanza. Kimbia. Mwanza si alikimbia game.
Aliumia bwana.
Akuumia, aliumia wapi? Mbona alipokuja hapa akadaka? Alisema ameumia, lakini ndugu zake walivyopiga makelele, jamani Manula Manula, mbona arudi uwanjani? Naye mwenyewe hatihati.
Hizi umepata wapi?
Yani hizo ukisema za nikisema za ndani, yani ndakuona, yani hizo ni za chini, za chini ya carpet.
Za chini ya kapeti.
Yani yeye mwenyewe hatihati.
Manula kakimbia.
Sasa kwanza Inonga mwenyewe kajivunja.
Leo Inonga hayupo.
Inonga anapatikanika wapi? Yaani na leo nitadhihirisha kwamba yule babu Onyango ana miaka mingapi? Kwa sababu wakishinda wanaanza kusema na miaka 17. Wakifungwa wanasema na miaka Eleza.
Wewe na Onyango nani mkubwa?
Nani?
Onyango na wewe.
Ndo hapo ujiulize uwe muyuni uwe. Yaani niangalie mimi na Onyango nani mkubwa?
Kwa tathmini yako, mimi si mwandishi na kuuliza wewe.
Ujue kwamba kitu kimoja, ujue hizi wanaita Super Black zinawapotosha wachezaji.
Kwanza kabisa ni kwa mujibu wa rekodi zilizopo tangu mwaka 1965 mpaka leo, Yanga na Simba wamekutana mechi 106. Yanga akishinda 38, Simba akishinda mechi 31, sare 37, Yanga akiwa na magoli 151, Simba akiwa na magoli 136, clean sheet kwa Simba 32, clean sheet kwa Yanga ni 42. Kwa mantikio ukiangalia kwa mujibu wa rekodi hiyo kwenye mechi zote za FA na ligi kuu tangu mwaka huu wa 65 Yanga anaongoza kila sehemu. Ila kwa sasa hivi ukiangalia aina ya uwekezaji wa Simba, kikosi cha bilioni 5.68, aina ya uwekezaji wa Yanga kikosi cha bilioni 5.42, squad depth, benchi la ufundi pande zote mbili na ile chachu ya ukomavu wa misuli ya michuano ya kimataifa, wamepata uzoefu hali ya juu. Ni timu pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati ambazo zimeingia robo finali hatua ya makundi Afrika kwenye michuano ya CAF. Kwa mantikio vikosi vya timu zote mbili viko imara kushindana leo. Ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, kila mmoja akihitaji kuonyesha ubabe wake. Ukizingatia pia mechi analyst wa Wydad Casablanca atakuwa jukwani kusoma mechi Simba inachezaje. Mechi analyst wa Rivers United yuko jukwani. Kwa hiyo viongozi hao wa soka wakubwa Afrika wako jukwani kusoma hizi timu zinachezaje. Kwa hiyo Yanga na Simba wachezaji hawatahitaji kuwapa majibu mepesi watu hao wa soka ili kuweza kujua udhaifu wao na uimara wao uko wapi. Wote watacheza kwa kushambulia, kwa kushtukiza, kukaba na kuziba mianya. Ndio maana nasema mchezo utakuwa mgumu sana. Kwa upande wa Nabi, mbinu zake za 4-2-3-1 kwa aina ya system anayoitumia, akiwa na double pivot labda ya Bangala na Aucho katikati. Lakini pia kwa upande wa mbele labda akatumia mtu kama Mayele na nyuma akawa na mabeki wanne. Lakini pia akiamua kubadilisha mchezo sana Nabi akaenda na tatu, kwa mfano akaenda 3-5-2 kama alivyofanya kwenye FA kule Mwanza nusu finali, akawa na viungo wengi katikati, itaweza kuvuruga viungo wakabaji na wachezeshaji wa Simba. Lakini pia Robertinho sasa kwa sasa hivi kwa kipindi hiki ameweza kupata pattern na aina ya mchezo anaotaka Simba icheze kwa mfumo wa 4-2-2-2 au 4-2-4 au 4-4-2 au 4-4-3, akitumia pinpoint pass, mipira mirefu au long range kutoka kwa mabeki kwenda kwa washambuliaji kutafuta ushindi. Lakini pia akitumia inaitwa numerical superiority, numerical playing style, kupiga pasi fupi fupi za kasi kuelekea kwenye zone of 14, kumtafuta goalkeeper au kutafuta mshambuliaji kuweza kuassist au kufunga. Lakini pia mtu kama Nabi na Robertinho wamekuwa ni makocha wenye mbinu kwenye mechi zozote ngumu. Tumeona kwenye maamuzi ya mechi dhidi ya Yanga na TP Mazembe, nimeona mechi ya Simba pamoja na Horoya. Robertinho aliamua kumfanya Kanuti kucheza free, anacheza namba 6 chini, akawa na mfumo wa 4-1-3-2. Kwa hiyo akawa anamtumia Chama, Ntibazonkiza na Mzamiru wanacheza mbele kwa vuruga mabeki wa Horoya, kwa high pressing. Kanuti anakuwa free, anapunguza makosa. Lakini pia kwa mchezo wa leo sasa ninavyoona, Nabi anahitaji kuongeza point pale mbele kwenye msimamo wa ligi, hawezi iwe nyepesi kwa yeye kutangaza ubingwa. Simba nao wanaona hatutaki kumruhusu Yanga kufanyaje kutangaza ubingwa. Ndio maana ugumu wa mchezo unapoanzia hapa. Bato liko katikati kwa Aucho na Mzamiru wa Simba. Bato liko kwa mabeki wa Simba na mabeki wa Yanga. Yeyote ataingia kwenye mfumo wa mwenzake ataulizwa maswali. Ninaamini Robertinho kwenye dakika 45 kama hajapata goli, mechi itakuwa ngumu kwake. Lakini kama atakuwa amepata goli, itakuwa ngumu sana kwa Nabi kuweza ku unlock defense line ya Simba kutumia washambuliaji wake.
Mbona unanyunyizia nini wewe? Mbona tuelewi?
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mwarabu mweusi.
Mwarabu mweusi. Unauzungumziaje mpira uliopigwa leo hapa katika uwanja wa Benjamin?
Mpira wa leo ni dakika 90, lakini sisi Simba tumejipanga, tuko imara, ndio maana tunakuwa tunakuja. Mimi binafsi kama Mwarabu mweusi sina pressure hata kidogo. Nakuja yani Yanga namuona kama anakuja kucheza na Mungu, sababu namuona bwana bado sana anasifiwa, lakini bado mimi nakuja hapa na kuja kuchukua pointi zangu tatu na magoli yangu mawili Nikitoka hapo nakuja kujipanga kwa ajili ya klabu bingwa tarehe 21, itakuwa siku ya Jumamosi. Narudi uwanjani hapa, ndo timu ndo mechi inaniumiza kichwa, siumizi mechi ya leo. Inaniumiza mechi ya umuhimu sana ni siku ya tarehe 21. Hiyo ndo mechi mimi kila tukikaa wana Simba kuanzia viongozi, wanachama pamoja na mashabiki wale wote, wao ndo wanakaa, ndo tunaiumiza ile kichwa jinsi gani, jinsi ya kumfunga yule Mwarabu, na tutamfunga. Tukitoka hapo tutaenda kwake, tukishaenda kwake tutaenda kupata pointi yetu moja kule, tukirudi hapa tunahisi tunaingia nusu finali.
Dada nikwambie, leo Simba katukaribisha. Simba kifungu, Simba sio timu, Kanondo kapo anamweka. Simba sio timu, hata nyinyi wanawake mkivaa hivi hivi mnamfunga. Mimi nataka niwaambieni wana Simba, wajua kwa mguu mmoja wazisikia kushoto Simba nzima. Simba hamna chochote dada. Simba mpaka aje anifunge miaka 70, mtoto niliyomzaa leo.